Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Good news kwa vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara vimeendelea kuneemeka na mikataba minono. Hivi karibuni tuliona Simba anaingia mkataba na MBet, lakini pia Yanga ameingia mkataba wa udhamini mkuu na SportPesa. Lakini baadhi ya vilabu tumeona pia vikiendelea kupata mikataba kutoka Azam TV ambapo umetia hela kwa ajili ya udhamini wa ligi kuu. Kwa hiyo vilabu vinapata karibia milioni 40 kila mwezi. Good news ni kwamba klabu ya Singida Big Stars ambayo inapanda ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya kwanza na itashiriki msimu wa mwaka 2022-2023 leo imepata mdhamini mkuu na kutangaza rasmi kwamba imeingia naye mkataba wa miaka 4 kampuni ya SportPesa. Singida imeingia mkataba wa miaka 4, lakini kwa makubaliano ya pande zote mbili wamekataa kuweka wazi thamani ya mkataba walioingia na SportPesa. Huyu hapa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa Mr. Abbas Tarimba akithibitisha hilo.
Kampuni ya SportPesa imeingia katika makubaliano kwa maana ya mkataba wa kipindi cha miaka 4 kuidhamini klabu ya Singida Big Stars. Hii ni timu ambayo mwaka jana kwa maana msimu uliopita ilicheza katika Championship na yenyewe imefuzu kuingia Premier League. Na kwa hali hiyo SportPesa inasikia fahari pia kujiunga na timu ya Big Stars ambayo hapo awali miaka ya nyuma kabisa kama wanaikumbuka Singida United, basi hii ni sehemu ya kumbukumbu hiyo. Tumevutiwa kusaini na klabu hii kwa sababu tunatekeleza azma ya SportPesa kuendeleza mpira wa miguu, kusaidia maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Kama mnavyokumbuka hapa Tanzania kwa msimu huu tumeanza na timu ya Young Africans, tuko na Namungo ya mkoani Lindi, na sasa tuko na Singida ambayo ni Big Stars iko pale katikati ya Tanzania. Hivyo utaona jinsi tunavyotoa udhamini wetu, tumejaribu kuangalia maeneo tofauti ya Tanzania. Ina maana kwamba watu wa kanda ya kati pamoja na kwenye maziwa timu yao sana ni hii ya Singida, na huku upande wa kusini tunayo Namungo, na katikati tunayo huku upande wa pwani na kwengineko timu ya Young Africans. SportPesa ni weledi wakubwa katika masuala ya mikataba. Kama mnakumbuka, tumewahi kuwa na mikataba na timu kubwa, tukizungumzia katika kampuni zetu tanzu. Kwa mfano kule Kenya, timu zote kubwa za Kenya tulikuwa nazo. Ukienda Uingereza tumekuwa na Everton, Hull City, Southampton, Arsenal, wote hawa tumefanya nao kazi. Kiasi kwamba tumeweza hata kuzileta hizi timu hapa Tanzania na kujihusisha na masuala mengi yanayohusiana na football administration, ikiwemo kuwaleta wataalamu ambao wamezungumza na kuwafundisha wataalamu wa Kitanzania na kutembelewa vile vile na legends wa football kina Sol Campbell wa Arsenal na wengineo. Kutokana na hili naamini kabisa hawa Big Stars watafaidika sana uwepo wetu, na sisi hali kadhalika tutafaidika na uwepo wao katika haya clubs ambazo zinadhaminiwa na SportPesa. Hatutataja thamani ya huu mkataba kwa sababu za kimsingi kabisa. Tusingependa kujiingiza katika majadiliano yakatutoa katika maendeleo ya mpira wa miguu tukaenda kwenye sehemu nyingine. Maelezo haya tungependa tuwatambulishe sasa rasmi kwamba wenzetu hawa wa Singida Big Stars wamekuja leo na tumeshamaliza kusainiana kama mlikuwa mmeona, na tunatarajia kama nilivyosema awali tunakwenda kufaidika uwepo wa Singida ambao wana usajili mzuri, naamini kabisa wataleta ushindani na sisi SportPesa tutaonekana vizuri sana kwenye uwanja ule wa Namfua, alafu baadaye una Lulu, Ilulu.
Ya, mimi naitwa Muhibu Kanu, ni mkurugenzi mwendeshaji masoko na fedha Niseme kabisa kwa niaba ya Singida Big Star Football Club, kwanza tushukuru SportPesa, lakini sana sana tumshukuru Mheshimiwa Tarimba Abbas kwa the way anavyojitoa kuhakikisha kwamba anasogeza mpira wa Tanzania kutoka pale aliochukua kwa mara ya kwanza SportPesa ilivyoingia kwenye mpira wa Tanzania mpaka hapa leo mpira ulipo, ni kitu cha kumpongeza sana. Ni Mtanzania pekee ambaye unaona anavyopigana kila siku kuhakikisha kuona vilabu vya Tanzania vinapiga hatua moja kwenda hatua nyingine na kufikia kule malengo ambao wenzetu vilabu vikubwa barani Afrika na hata Ulaya wamefikia. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwetu kama Singida Big Stars tumefurahi na tunafarijika na mkataba huu utatuwezesha, kwa sababu ukiangalia hata aina ya wachezaji ambao tuko nao, usajili tuliofanya, wachezaji wale waweze kufanya vizuri, kukaa kempu, lazima upate sponsors ambao watakusaidia kuisaidia klabu hii kutoka pale ilipo kwenda mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya wana Singida tuseme tunashukuru na tunashukuru zaidi, na tuombe tu Mheshimiwa Tarimba Abbas asichoke kusaidia mpira, kwa sababu bila watu kama yeye mpira hauwezi kusogea. Tunaweza tukajivuna tukatembea vifua mbele kila wakati, lakini tuangalie mpira tangia Tarimba Abbas anauchukua na SportPesa kwa ujumla, unaona kabisa mabadiliko makubwa yanakuja. Mikataba kama hiyo leo tunazungumza hapa leo kama Singida Big Star, tusingefika hapa kama tusingekuwa kuna kitu tumejifunza kutoka SportPesa walichokifanya huko nyuma, kuona mpira wa Tanzania unapiga hatua kwenda mbele. Kwa hiyo niseme tunashukuru na ni faraja kwetu pia. Mimi kwa niaba ya Board of Directors tunasema kabisa kwamba tutafanya kila kitu kuhakikisha kwamba sponsor anakuja kuona thamani ya kile ambacho amekiwekeza kwetu.